Karibu tena katika awamu ya pili na ya mwisho ya siasa za kanda. Leo tunajadili kuhusiana na suala zima la Marekani na hali ilivyo. Mgombea wa Democrat ni John Donald Trump na wa Republican kunradhi, na wa Democrat ni Joe Biden. Kwa hivyo wacha tusikie ile sauti ya Trump alivyozungumza kwa fujo kidogo baada ya ule uamuzi wa wale waliohukumu kesi yake.
It's okay. I'm fighting for our country. I'm fighting for our Constitution. Our whole country is being rigged right now. This was done by the Biden administration in order to wound or hurt an opponent, a political opponent. And I think it's just a disgrace. And we'll keep fighting. We'll fight till the end and we'll win because our country's gone to hell. We don't have the same country anymore. We have a divided mess. We're a nation in decline, serious decline. Millions and millions of people pouring into our country right now from prisons and from mental institutions, terrorists, and they're taking over our country. We have a country that's in big trouble. But this was a rigged decision right from day one with a conflicted judge who should have never been allowed to try this case, never. And we will fight for our Constitution. This is long from over. Thank you very much.
Naam, huyo ni Donald Trump na kifua cha ujasiri akisema kwamba hayambabaishi yaliyotukia, yuko kwenye debe. Ndugu Namwamba, nataka kufahamu kwa wakati huu, maanake tunaelekea katika ule uchaguzi wa Marekani, lakini kuna mambo ambayo yamekuwa yanafuatiliwa na jumuiya nzima ya Marekani, kwa mfano vita vya Gaza na huko Ukraine kwa kiasi fulani.
Ndio.
Hawa wagombea wawili wanafuatiliaje swala hili ama misimamo yao itaathiriaje upiga kura katika baadhi ya maeneo Marekani?
Sasa jambo linafaa wasikilizaji wakumbuke ni kuna yale majimbo muhimu na ni matatu, lakini nataka kukumbusha kuna jimbo la Michigan ambako kuna Waislamu wengi, na kawaida Waislamu walio Marekani huwa wanapigia Democrat kura, lakini kama hawafurahi kuwa serikali ya Marekani haisimami na watu wa upande wa Gaza na wasusie kupiga kura, itapunguza kura za Joe Biden. Na katika hayo majimbo muhimu unahitaji tu kupoteza 1% kwa ratili au mizani kuegemea upande mwingine. Na halafu kuna kura za Wayahudi ambazo pia ni kama 2% au 3%, na huhitaji asilimia nyingi kuangusha ratili katika haya majimbo matatu. Majimbo mengine yameshaamua. Majimbo mengine yana wafuasi sugu yameshaamua na wako bega kwa bega. Kwa hivyo ni haya majimbo matatu tu, na
Haya majimbo matatu ni gani?
kuna Michigan, kuna Pennsylvania, nafikiri North Carolina. Halafu ikumbukwe Minnesota pia ina jamii kubwa ya Wasomali, hata mbunge wa Minneapolis ni Msomali, na kama wangali wanasimama na Joe Biden itategemea na ndio inaweza. Kwa hivyo hii haihusiki kabisa na haya yenye tunaona usherati, kesi nini. Vita vya Gaza ni kuwa jamii nyingi ya Waislamu wanaona kuwa serikali ya Marekani imeegemea upande mmoja. Na je, hatujui kama jamii ya Kiyahudi nao watasema kuwa sasa sababu wako upande wa Israel kuwa ni lazima wampigie Joe Biden, sababu hao nao wengi huchangia, wako nusu Republican nusu Democrat.
Naam. Unasemaje ndugu Abdullahi?
Na Waafrika je? Waafrika watu weusi.
Oh, watu weusi huwa Democrat. Watu weusi huwa Democrat, lakini jamii ya Kijamaika na sehemu fulani ya jamii za Kinigeria huwa wanasimama. Hivi majuzi naona wanasimama na Republican. Wale wahamiaji waliokuja juzi kutoka Nigeria na wengine wa Jamaica wanasimama upande wa Republican, lakini jamii nyingi ya Waafrika au sisi kizazi cha kwanza cha Waafrika wengi huwa ni Democrat.
Ndugu Abdullahi, hili suala la Gaza ni pana na limekuwa lina marais wengi hata wa Marekani wamekuwa wanaogopa kuzungumzia, yani mzozo wa Mashariki ya Kati kwa muda mrefu, tangu siku zile za kina Sharon, yule mwingine aliyefariki yule aliyepigwa risasi mwaka 95 na kadhalika, Isaac Rabin, ikiwa sijakosea.
Menachem Begin
Unasemaje kuhusiana na hili swala la vita vya Mashariki ya Kati na maamuzi ya Wamarekani wakati huu?
Nadhani profesa pia anaweza kutueleza hapa zaidi, lakini mimi nitachangia kidogo tu ile ambaye najua, lakini nadhani yeye ataweza kutueleza kwa kina zaidi.
Leo unajitenga sana na hoja.
Najitenga kwa sababu hapa kuna gwiji ya mambo ya Amerika. Ingekuwa mambo ya Ulaya nisingekuwa nasema hivyo, lakini kama ni mambo ya Amerika sasa you can't get anybody better than this.
Naam, naam.
Kwa hiyo ni mchango mkubwa atatupatia leo na kutuelimisha sisi sote, sisi tu, sio watazamaji tu peke yake, pia hata sisi wenyewe tunaelimika, kama sasa alivyoeleza, yani vile uchaguzi utaweza kushindwa au kushindwa.
Naam.
Kwa hiyo kama unavyojua ni kwamba shida moja ambayo sasa iko kwa Biden ni kwamba yeye ndiye amekalia kiti, na maadamu amekalia kiti anakosolewa na watu wanaounga Palestine, Gaza, Palestine na vile vile na Wayahudi. Anakosolewa na wale watu wanaounga Palestine kwa sababu anasema kwamba hapa dhuluma inafanyika na wanaofanya wapatia silaha Wayahudi ni nani?
inatoka Marekani.
Wa Marekani. Bila wa Marekani hawezi kufanya chochote, na hao ndio wanafanya dhuluma, wala hata hawazuii kufanya dhuluma hiyo, mauaji ambayo ni genocide. Hao ni rai ya upande mmoja. Wayahudi nao wanasema kwamba oh, hamtusaidie ya kutosha.
Naam.
Jimmy Carter ambaye alikuwa rais wa chama cha Democrat alisema kitambo katika mahojiano ambayo yanajulikana kila mahali kwamba kuna ile kamati ya Wayahudi inayoitwa AIPAC, wameishikilia bunge namna hii.
Ndio.
Hakuna mtu yote ambaye anaweza kusema nyoko, samahani, anayethubutu au atapoteza kiti chake cha bunge. Wengine wanahongwa, wengine wanafanya mbinu mbalimbali. Hiyo ni kamati ambayo inasema ni kamati ya urafiki wa Marekani na Waisraeli.
Na Israeli.
Umeona?
Ndio.
Hiyo kamati iko hapo. Kwa hiyo wote marais wawili wa Democrat na wa Republican wanajipendekeza kwa Wayahudi. Hauwezi wakathubutu kwa sababu Wayahudi katika Amerika ni hata Barack Obama, kila moja, kwa sababu vyombo vya habari vyote viko mkononi mwao, fedha ziko mikononi mwao.
Hata Barack Obama. Hata Barack Obama
Ni vigumu kujaribu kucheza cheza na hao. Wana nguvu mbali na kura yao, wana nguvu ingine ambayo ni ya kielimu, kifedha.
kifedha.
Hata mawakili wengi wakubwa wakubwa wa Marekani ni wao, maprofesa wengi ni wao.
Adam Dershowitz.
Na wako ni kitu kimoja, wanaunga wote serikali ya Israel ifanye dhulma isifanye dhulma.
Naam. Naam.
Utakuta wachache ambao of course wana open mind na wanazungumza maoni yao, wengi wao ni namna hiyo.
Naam.
Kwa hiyo ni hivyo hivyo, ndivyo mimi ninavyofikiria, lakini kama nilivyoeleza ni pengine profesa.
Wacha tumsikie Amin. Amin, nilitaka kufahamu kutoka kwako hili swala la vita vya Gaza na kwa maoni yako vinachukuliwaje na hawa wagombea wa urais wa Marekani na jinsi itakavyoathiri nafasi ya kupata urais wakati huu. Unasemaje kwa hilo?
Nakubaliana na ndugu Abdullahi, na pengine cha kuongeza zaidi ni kwamba kuna makundi mawili. Kundi la kwanza ni watu wenye asili ya Kiyahudi ambao wako katika sehemu kama za vinyang'anyiro, majimbo ya kinyang'anyiro kama vile Florida, na wengine ni kundi la pili ni le jamii la Kiarabu ambao wako kwenye jimbo la Michigan, na kundi la tatu ni kundi la vijana. Vijana walikuwa ni stakeholders wakubwa sana Mrengo wa Biden katika kura ya 2020. Na hawa ndio wenye kuongoza katika vuguvugu la vyuo vikuu wanaotaka vita baina ya Israeli na Palestine visimamishwe. Kwa hiyo hatima ya vita hivi vya Israel na Palestine vyaweza vikawatenga ama vikawabakisha pale pale wafuasi katika pande hizi mbili. Rais Biden, sababu kubwa ya kukaa na Israel kwa wakati wa sasa, mbali na hofu alionayo kutoka kwa American Israel Political Action Committee ama AIPAC, ambao wenye fedha nyingi sana na ufuasi mwingi sana na ushawishi wa kisiasa. Jambo lingine analoogopea ni kwamba sehemu kama vile Florida ambayo ni jimbo la kinyang'anyiro, hataki kukosa ufuasi wa Wayahudi walioko katika South Beach. Kwa hiyo lazima kwake yeye awe ni mwangalifu sana, kwa sababu hamu yake ya kuweka kundi ama kulirithi kundi la Kiyahudi laweza likawatenga wafuasi ambao ni wa dini ya Kiislamu,
Naam.
wafuasi wenye asili ya Kiarabu na wafuasi ambao ni vijana ambao walikuwa ni washikadau wakubwa katika mrengo wake wa 2020.
Naam, asante sana ndugu Amin. Kuna baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yanahusishwa na Democrats. Kwa mfano Democrats wana chukulia swala la haki za binadamu kuwa kipaumbele sana, na Republicans ni watu wa hafidhina, wale conservatives.
Ndio.
Unasemaje kuhusiana na masuala hayo kwa wakati huu? Manake karibu tunamalizia malizia.
Pengine angezungumzia pia uzee wa nani Biden. Kulikuwa na hoja ya kwamba huyu amekuwa mtu mzee, hawezi fanya kazi.
Naam, naam. Naam. Naam.
Hilo tuanze na neno hilo la uzee wa Biden. Wakati Biden alipotoa hotuba yake kwa taifa, alionekana kuwa mahiri kabisa na akajibu maswali vizuri na akajieleza vizuri. Kwa hivyo wakati huu hilo swala la uzee ingawa linaangaziwa na CNN na vyombo vya habari, kusema kweli hiyo shida haipo.
Naam.
Biden yuko sawa na amesema yeye atafanya atakutana na Trump na wataongea kwa hayo. Sasa swali hili lingine umesema mambo ya haki za binadamu. Marekani hufuata mambo ya haki za binadamu, lakini ikija kwa nchi ambazo Marekani imesimama nazo, na iwe Republican au iwe Democrat. Kwa mfano tumesema ikiwa kuangalia upande maslahi ya Israel, hata ingekuwa ni Republican ingekuwa tu ni vile vile, haigeuki. Haigeuki. Na hilo ndio swali linasumbua sasa hawa vijana aliyosema, wengi vijana wa vyuo vikuu na hivyo.
Naam.
Kwa hivyo swali la Marekani itabidi tufuatilie hii siasa siku kwa siku. Wakati huu siwezi nitakwambia kuwa uamuzi kuwa asilimia iko huku au huku, bado hii ratili itageuka huku na huku. Bado kesi tatu za Trump zingalipo, na hizi za tatu zilizobaki zinaweza hata kumsimamisha Trump kusimama kura.
Naam. Labda hoja yako kuhusiana na yale tumezungumzia masuala ya haki na hata ule uzee wa Biden ambao wewe ndio umeuzua, sijui kutoka wapi.
Ndio ulikuwepo hata profesa anaelewa kwamba kulikuwa na hoja wakati fulani alikuwa anatereza, anaanguka, anashindwa hata kutembea vizuri.
Naam.
Kulikuwa na hiyo hoja ilikuwepo, lakini nadhani hiyo imetosha, imeelezwa kwa ufafanuo, ameeleza vizuri profesa. Mimi ninavyoona ni kwamba kitu kimoja lazima tukumbuke kwamba bila Wayahudi wanaelewa, Israel inajua kwamba inahitaji kuungwa mkono na hasa Marekani pamoja na nchi za Magharibi. Ndio maana inajaribu kila mbinu kuhakikisha kwamba inafanyika, na wanawafanya hata viongozi wa Marekani wote wao wanahitaji msaada wa mashirika ya Wayahudi, unaona, kama vyombo vya habari, kama fedha na mambo mengine.
Naam.
Kwa hiyo ni bila hiyo Israel haipo.
Na ndio maana hata unaona kwamba ingawaje wengine haya mambo yalisemwa na nani, na Carter, rais wa Marekani.
Jimmy Carter.
Alieleza waziwazi akasema hivi kwamba hawa jamaa wanafanya kazi nzuri katika bunge kujaribu kudhibiti ili waweze kupata nini nguvu. Hiyo elezo katika mahojiano marefu sana yaliyofanywa na Carter, rais wa zamani.
Naam.
Na yeye anaposema ni, na pia nakumbuka nilisoma kitabu kimoja zamani sana ambacho kilikuwa kimeandikwa na Gromyko.
Naam.
Gromyko alikuwa ni waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Urusi wakati ilikuwa USSR.
Waziri wa Urusi
Na alisema alikutana na Kennedy, na Kennedy JF Kennedy hiyo miaka ya 60 akamwenda akampeleka kidogo kando katika, sio karibu na katika mahali ambapo kuna microphones, akampeleka katika mahali pa
JF Kennedy.
kando.
Faraga, naam.
kando kidogo kwenye maua huko, akamwambia bwana, mimi Wayahudi hapo wananisumbua vipi kule kwenu? Akasema hata huko wanatokea uzito kweli kweli. Gromyko katika kitabu chake alichokuwa anazungumzia, huyu Gromyko alikuwa ni waziri wa mashauri ya nchi za kigeni katika nchi za katika Urusi na vile vile yeye alikuwa ni katika wale wanaitwa Politburo, kamati kuu ya chama, wale watano waliokuwepo hapo, yeye Brezhnev, Suzdalev, Khrushchev, hao watu wakubwa wakubwa waliokuwepo wakati huo.
Naam. Muungano wa Sovieti. Naam.
Kwa hiyo lakini sasa kuna kwa hiyo hii kila mmoja anajaribu kujipendekeza.
Kwa Israel. Ndugu Amin, kwa sababu tunaenda kumalizia, fanya kile Watanzania wanasema kuvunja kabati, yani toa hoja yako ya mwisho kwa muhtasari.
Nafikiri kwa muhtasari, jambo la kukumbuka ni kwamba Marekani imegawanyika mara mbili.
Naam.
Kuna kundi la kihafidhina ama Conservative Party na kuna majimbo maalumu ambayo kila kura huwa wanashinda, na kuna mrengo wa Democrats ambao wana majimbo maalum kila kura wanashinda.
Naam. Naam.
Alafu kuna majimbo kama 7 hivi ikiwemo Nevada, Arizona, Wisconsin, Pennsylvania, Michigan. Hayo ni majimbo ambayo kwamba yanageuka katika kila kipindi cha kura. Kwa hiyo wenye kuamua katika majimbo haya sana sana huwa ni independent voters. Na hawa ndio watu ambao kwamba kwa kielimu kidogo wamesoma zaidi,
Naam.
ni watu ambao wanafanya maamuzi yao bila ya hamasa.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee kwamba hizi kesi zinazokumba Trump na shida alizonazo zitamuathiri katika kura zinazokuja ya Novemba tarehe 5 mwaka huu.
Naam, asante sana ndugu Amin. Kwa sekunde 30 kuna binti moja anaitwa Joan huko chini ananipeleka mbio kama gari la miraa. Unasemaje katika kumaliza maliza?
Katika kumaliza, salamu zangu kwa watu wetu wa Budalangi na wasalimu kutoka studio.
Naam.
Watu wa North Rift na wasalimia, watu wa Kitengela, watu wa Joska, watu wa Kapkangani.
Naam.
Tuko hapa studioni na kipindi kimerudi. Kipindi kimenoga kabisa, watu wa Tanzania, Uganda, na tutakuwa tunamletea habari motomoto. Mimi niko Kenya kwa muda sasa.
Naam.
Nitarudi Marekani, lakini nitawaletea moja kwa moja kutoka studio tukiwa na mzee Abdullahi hapa na bwana Nabiswa.
Naam.
Tukimaliza hapa tutaenda kunywa chai. Asante.
Abdullahi, sekunde 30, wewe ulikuwa mhariri wa siku nyingi.
Asante sana profesa, nimefurahi kukutana kwanza na profesa, na nimefurahi tena kipindi kimeanza tena kujielimisha sisi wenyewe pia.
Naam. Naam.
Gari ya miraa ni aina mbili, gari ile ile inapoenda kuchukua, inapobeba miraa ndio inakwenda kasi, wakati inaporudi ni gari ya kawaida.
Naam. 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 Naam.
Asante Paul.
Asante sana. Kabla nimalize, naona kuna Roy Kinara, huyu alikuwa mwanafunzi wa shule ya upili ya Kivaywa. Tulisoma naye darasa moja na Shadrack Miti kule Kivaywa, anasema makiwa sana. Na vile vile kuna Hezron Malala vile vile mwanafunzi wa zamani wa Kivaywa, anasema makiwa kwa familia ya Miti. Basi tumekuwa tunajadili swala zima la Marekani na uchaguzi ambao utakuwa baadaye mwaka huu. Kinyang'anyiro ni kati ya Joe Biden wa Democrat na ndugu John Donald Trump wa Republican.
Mambo yametokea, lakini ndio hivyo. Tumekuwa na wachambuzi Mohamed Abdullahi ambaye ni mchambuzi wa siasa, hali kadhalika Profesa Fulbert Namwamba ambaye makao yake ni Marekani lakini kitovu chake ni Busia kule maeneo ya Budalangi, na hali kadhalika huko Canada Toronto tumekuwa na Amin Mwidau, huyu ni kijana wa ukubwani, amesomea Marekani na Uingereza na kazi anafanya Canada. Mimi ni Paul Nabiswa, hadi Jumapili ijayo.